Somo langu la leo linasema usikate tamaa, amini tu. Don't give up, just believe. Don't give up, just believe. Tuko wote? Hebu sema don't give up, just believe. Usikate tamaa, amini tu. Mwambie jirani yako usikate tamaa, amini tu. Mwambie tena usikate tamaa mwingine, amini tu. Haleluya. Funga macho yako nikuombee. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru sana kwa ajili ya kipindi cha neno, kipindi cha kuweza kula kutoka katika meza yako. Tunaomba mwongozo wa Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema wa kutufundisha na kutuongoza katika haki yote na maadili yote na maarifa yote na mafunuo yote. Tunaomba msaada wake mahali hapa. Mimi niliye mbele, Mfalme, nitumie kama chombo cha kunena na watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatiisha fahamu zangu, mawazo yangu, moyo wangu, nia yangu, roho yangu chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya fahamu zingine mahali hapa. Fahamu zetu Bwana zikatishwe chini ya uwezo wako, tupate kufahamu na kusikia. Tujalie ufahamu wa rohoni, tujalie usikivu wa rohoni, tujalie uelewa wa ndani. E Bwana, tulielewe neno lako kama vile ambavyo unataka tuweze kulielewa katika jina la Yesu. Tuondolee kusikia kwa mazoea, bali tupe masikio ya kusikia kwa upya neno lako, hata kama tumeshawahi kulisikia, tukalisikie kwa namna ile ambayo leo unataka kudeliver. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Usikate tamaa na wala usifadhaike moyo kwa chochote kile kwenye maisha. Ijapokuwa muda mwingine tunakutana na mambo mengi sana kwenye maisha, Biblia inatuambia tusikate tamaa, tuamini. Haleluya. Nao kuna vitu vingi sana yawezekana Mungu amesema kwenye maisha ya kwako, na leo niko hapa kukutia moyo kama mtumishi wa Mungu. Yawezekana yako mambo ambayo Mungu ameshakusemesha personal, ameshakusemesha binafsi, ameshatusemesha kama kanisa, ameisemesha familia yako, lakini hayaonekani kama vile ambavyo Mungu amesema. Usikate tamaa. Sawa? Don't lose heart. Never give up. Sawa? Wanasema don't give up on God because he can't give up on you. Si mnaofahamu wimbo? Don't give up on God cause he won't give up on you. He's able. Sasa usimkatie Mungu tamaa kwa sababu yeye hawezi kukukatia tamaa. Sawa? Don't lose heart. Haijalishi ni vitu gani ambavyo Mungu amezungumza kwenye maisha yako. Kila kitu ambacho Mungu amezungumza kwenye maisha yako, namna ya kukipokea ni kwa njia ya imani. Everything that the Lord has spoken in your life, you receive it by faith. Sawa? Kwa hiyo vitu vingi ambavyo Mungu amekusemesha, lazima uandae misingi ya imani ya moyo wako kuweza kuvipokea. Vijapokuwa vitakawia, vingojee. Vitakuja. Sawa? Whatever God has spoken to you, Isaac, shall come to pass. Kila kitu ambacho Mungu amekusemesha binafsi na maisha yako, hata kama havionekani kwa sasa, vitatimia. They will surely come to pass. Emmanuel. Kila kitu ambacho Mungu amekusemesha kwenye maisha yako, I may not know it. Naweza nisiwe nafahamu, lakini wewe binafsi wajua. Wanasema hivi, jinsi aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Sasa muda mwingine lazima tubadilishe jinsi ambavyo tunavyojiona nafsini, kwa sababu muda mwingine kujiona hivyo kunakuwa influenced na maisha ambayo tuko nayo, kunakuwa influenced na mazingira ambayo upo. Lakini ukichange your perception, ukichange the way unavyojiona, you are changing the future. Sawa? Ukijiona kwamba haufai, utaportray kwa nje, watu watakuona haufai, kwa sababu utakuwa I don't care. Utakuwa careless kwa sababu unajiona sifai. Nani atanipenda? Nani atanielewa? Nani atanishika mkono? Huyu kweli atakubali kuwa rafiki na mimi? Unajiona hivyo. Kwa hiyo mwisho wake nje hata watu wakikuangalia, kwa sababu unaanza kuwasukuma watu. You push people because of yourself. Lakini ukichange ndani, ukaanza kujiona kwa kuamini, utaanza kubadilisha vile ambavyo vitakuja kutokea. Amen. Kwa sasa wewe unaamini nini kitatokea kwenye maisha yako? What do you believe? Unaamini nini kitatokea? Unaamini nini kitafanyika baada ya miaka kadhaa kwenye maisha ya kwako? Kitu gani umekiamini kutoka kwa Mungu? Kwa sababu kila unachokiamini kitatokea ukiendelea kuishika imani. Usipoishika imani ukakata tamaa, utapoteza cha kwako. Haleluya. Yawezekana unamwamini Mungu kwa ajili ya jambo ambalo umekuwa ukiliomba siku nyingi. Niko hapa kukuambia usimkatie Mungu tamaa. Biblia inasema ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate nini? Tamaa. Luka 18. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa. Ndivyo inavyotuambia Biblia. But oftentimes, manake mara nyingi mambo yanavyoonekana sivyo nje, watu huwa na tabia ya kuanza ku give up, kukata tamaa. Yawezekana umemwomba Mungu sana kwa ajili ya familia yako waweze kubadilika, lakini huoni matokeo kwa sasa. Yawezekana umemwomba Mungu familia yako waweze kuokoka, lakini hujawaona wakiokoka. Umemwombea kakako vya kutosha, bado ana ulevi ule ule. Umemwombea dada yako, bado tabia yake mbaya ni ile ile. Usikate tamaa. Hallelujah. Continue to believe in God. Mungu ametusemesha nini kwenye kanisa la Vine? Kuna mahala tunakwenda, kuna mahali tutafika. Sasa kwa sababu hatuoni leo, haimaanishi tunatakiwa tukate tamaa. Unajua mimi bana hapa sasa imekuwaje kanisani, vitu haviendi, vitu havionekani. I think me I have to give up. Nikate tamaa ya kanisa, nikate tamaa ya kumwamini Mungu kwamba kanisa linakwenda mahali. Hapana. Lazima tumwamini Mungu. Amen. Lazima tujifunze kumwamini Mungu. Mungu ametusemesha kwamba sisi siku moja tutasimama pale uwanja wa Taifa, tutafanya conference. Lazima tumwamini Mungu hata kama hatujayaona bado. Kumbuka tulisema every journey of 100 miles begins with 1 mile or one step. Kwa kila hatua 100 zinaanza na hatua moja. Ukipaona penye hatua 1000 ukafikiri utaruka hatua moja, utakuwa umekosea. Lazima uanze na hatua moja. Amen. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa imani katikati. You are seeing it, you believe it, you walk in it. Simply believe. Sawa? Simply believe. Have faith. Kuwa na imani. Kuwa na imani. Usiruhusu kamwe changamoto za maisha. Usiruhusu kamwe changamoto za biashara yako, za mambo yako, za ofisi yako zikakufanya uanguke kiimani, ushindwe kuwa na imani na Mungu. Kufukuzwa kazi hakumaanishi kwamba Mungu hakufanikishi. Yawezekana ni phase tu. Hallelujah. It's just a phase. Kutokuwa na kazi kwa muda mrefu hakumaanishi kwamba Mungu hayupo. No, he's there. Just believe him. Imani ni nini? Of course we all know. Kama haujui, Waibrania 11 inasemaje? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. That's faith.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of the things which are unseen. Manake lazima uweze kuona zaidi ya vile ambavyo unavyoona kwa macho. Hiyo ndo imani, kwamba unamwamini Mungu. Kwa hiyo humwamini tu Mungu hivi kwa sababu ya chochote kile, yaani unamwamini Mungu zaidi ya vile ambavyo macho yako yanavyoona. Biblia inasema kwamba Mungu ni kweli, si ndio? Wiki iliyopita tuliangalia ujumbe mzito sana. Jesus is full of grace and truth, si ndio? Amejaa neema na kweli, which means tulikuwa tunajifunza namna ya kuextend grace, jinsi ambavyo tunaweza tukai extend grace kwa watu ambao tunafahamu kweli zao, tuka extend grace ya Mungu, neema ya Mungu, hata kama kweli zao tunazifahamu. Sasa Mungu wetu ni kweli, Mungu wetu ni amini, Mungu wetu ni hakika, Mungu wetu si mwanadamu na hata aseme uongo. God is not a man to lie. Oftentimes tunawaamini watu ambao wanatuendesha pasipo kujua CV zao, pasipo kujua chuo alichokwenda, NIT, VETA au kunyumba, hatujui. Kajifunzia kurivesi kwenye geti lake, hatujui. Sisi tunachojua tumepanda kwenye daladala tunafika. Haleluya. Ukipanda kwenye ndege hauendi kumsalimia pilot. Ukamwambia, I say, pilot, mambo vipi? Hebu nionyeshe cheti kwanza. Unajua hii ngoma hii inakuwa hewani. Sasa muda wote inaweza kafanya hivi. Kwa hiyo ili kuepuka hayo mambo naomba cheti. Hakuna. You believe. You just believe kwamba utakuwa salama. Now oftentimes kwa sababu kiongozi wetu ni Mungu, we don't believe. Imagine we can put our trust in men, but in God we fail to put our trust. Now the reason sometimes watu hawaamini sana, watu wanakata tamaa, ni kwa sababu ya vimbwanga vinavyoingia kati. Hallelujah. Now let me tell you something. Wanasema maisha, tafsiri ya maisha kifalsafa, maisha ni changamoto. Sawa? Maisha ni nini? Changamoto. Halafu changamoto ni moto. Moto ni joto. Joto ni uhai. Ukipooza umekufa. Haleluya. Naomba nirudie. Ni falsafa ya maisha. Maisha ni changamoto. Changamoto ni moto. Moto ni joto. Na joto ni uhai. Ukipooza umekufa. Manake maisha bila changamoto hayana ladha. Haleluya. Yaani ladha ipo kwenye changamoto, kwa sababu life is solving problems. Yaani life is hidden in solving problems. Ndio maana when you solve a problem, you begin to advance in life. Unapotatua changamoto, watu wanaanza kuona uthamani wako. Haleluya. Kwa sababu Isaac anatatua changamoto ya kupiga kinanda, tunatambua thamani ya Isaac. Kwa sababu Christella ameshika mic anaimbisha, anatatua changamoto. Kwa sababu tukimpa Fabi aimbe hapa, jamani, mambo yatakayotokea hamtarudi kanisani kesho. Lakini kwa sababu Christelle anatatua changamoto, kuna uhitaji wa mwimbaji, tunatambua thamani ya nani? Ya Christelle. Ametatua jambo. Umeelewa? Kwa sababu Amy anapika, anatatua changamoto la nini? Njaa. Tunatambua uthamani wake. You understand me, eh? Hallelujah. Kwa kila mtu anavyotatua changamoto kwenye maisha, ndipo maisha yanaleta ladha, tunaanza kutambuana. Na ndio maana duniani tunasema we are different. Our differences makes excellence. Our difference brings excellence in life. Utofauti wetu ndio uzuri wetu. Maua yanapendeza zaidi yakiwa na rangi mbalimbali, si ndio? Na ndio uzuri wake na ndio kuvutia kwake.
Sasa kuna mwingine anatatua changamoto kwa sababu yeye ni mhasibu, anapiga mahesabu, anapiga mahesabu. Kuna wengine ukiwapa mambo ya mahesabu, hata kule shule tu ilikuwa ni FD, FD, FD. Sasa hawezi akafanikiwa kusababisha mahesabu yaende vizuri. Ndio mwisho wa siku mkimpa accountant kanisani adili na mahesabu ambaye hajui, mtakuta kila siku kuna mapungufu ya mahesabu, mara hapa alizidisha kwenye 6,000 akaandika 60,000. Sasa huyu mtu ambaye anatatua changamoto kwa sababu yeye ni accountant, tunatambua thamani yake. Hallelujah. But life is full of challenges. Ni changamoto, lakini ndo uzuri wake. Now, in the beginning the Bible says the world was without form. So, mwanzoni kulikuwa kuna chaos. Mungu akasema let there be light. Kulikuwa kuna darkness. The world was without form. Haikuwa vizuri. Halafu Mungu akaona, akafanya nini? Spoke. Akazungumza, ikawa. Na ndio maana sasa katika kutokukata tamaa na kumwamini Mungu, kuna percent inaitwa the percentage of changing things by your tongue. Kwa kunena kwako. Sawa? What you constantly confess will come to pass. Unachokikiri na unachokizungumza mara kwa mara kwenye maisha yako kitakuja kutokea. Ndio maana hutaki kukatia tamaa jambo. Continue to speak. Jitamkie, mimi ni kichwa na wala sio mkia. Mimi ni mshindi. Mimi ni mteule. Mimi ni uzao mteule. Mimi ni ukuhani wa kifalme. Haleluya. Unajitamkia. Haleluya. Ninavutia, I'm attractive. Sawa? I'm well structured by God. I'm fearfully and wonderfully made. Nimeumbwa vizuri na Mungu. I'm smart, I'm intelligent. Huwa nazungumza hivi kwenye maisha ya kwangu. Na ndio maana muda mwingine watu wanatamani kusikiliza ninachokiongea kwa sababu I speak to myself. Sikati tamaa kwa vile ambavyo ninavyoviona. Wakati mwingine unaweza ukajiona kabisa umeongea ukasema hapa jamani, hapa nimeharibu, nimeongea vitu havieleweki. Yaani kwa nini nimesema vile, vimetoka wapi? Lakini hilo halinifanyi kukata tamaa. Ninasonga mbele, naendelea kuzungumza kwa sababu Mungu aliona chaos akazungumza. We also need to speak, lakini tusikate tamaa. Yawezekana unalizungumzia jambo la halijabadilika. Don't give up. Speak over it. Endelea kulinenea. Zungumza. Nitafaulu. Nitainuliwa. Unasema nitavuka. You speak to yourself. Ikiwezekana fanya therapy, personal therapy. Personal therapy ni nini? Ni ya kuingia kwenye kioo ukajiangalia. Speak to yourself. Sema wewe Amy, yani wewe ni mwanamke mzuri. Wewe uko smart. Yani unajiangalia kwenye kioo unajizungumzia mwenyewe. Maisha yako sio hayo unayoyaona leo. Wewe ni tajiri. Wewe ni bilionea. Wewe ni milionea. Lazima uanze kujiona ndani. So you speak to yourself. Unajiambia wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Wewe mbona unamiliki hoteli? Unamiliki majumba, unamiliki vitu, yani unamiliki miradi. Unamiliki mali. You speak to yourself. Unajiambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Unatembea katika utakatifu, unatembea katika utauwa, unatembea katika unyofu wa moyo. Haki ya Bwana imesimama kwenye maisha yako. Unazungumza na wewe na unajiambia. Warumi 8:1 inasema there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio ndani ya Kristo. You speak to yourself, so you have not to lose heart. Warumi 4. Warumi 4, tusome pale. Warumi 4:19. Biblia inasema hivi: yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Hebu sema, Mungu aweza kufanya yale aliyoniahidi mimi kwenye maisha yangu yatatimia. Amen. Mstari wa 22 anasema hivi, kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Kwa kumbe unapoamini vile alivyoahidi Mungu, inahesabiwa kwako haki. Biblia inasema hivi, walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ihesabiwe kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Ibrahimu, Mungu anazungumza naye kwa habari ya mtoto, lakini Biblia inasema kwamba Ibrahimu hakuangalia hali ya mwili wake ilivyokuwa. Akimwangalia mkewe Sara, mwili hauwezi tena. Akijiangalia yeye tayari ni mzee. Hallelujah. Let me tell you something. Biologically it was impossible. Kwa sababu kuna limitation ya mwili wa mtu kuweza kufunction vizuri, si ndio? Mtu anapokuwa mzee hawezi tena kujifungua, si ndio? Lakini Sara amejifungua uzeeni. Do you believe that? Unajua kwa nini aliweza kujifungua? Kwa sababu nyuma yake ilikuwepo ahadi ya Mungu. So when God speaks to your life, make sure you believe in it. I mean you believe. Amini, halafu tembea katika imani ya kila alichokisema kitatokea. Haijalishi mazingira yanasema nini. Haijalishi watu wengine wanasema nini. Let me tell you something. Whatever is impossible biologically, it's possible with God. Biologically inaweza isiwe ikashindikana kabisa, lakini Mungu ikiwa amenena itawezekana.
Oh yes, amen.
Yani with God, biological impossibilities, they become biological possibilities.
Amen.
Because that's God. Tunaamini vitu ambavyo Mungu amevifanya. Biblia inasema hakusita. He staggered not at the promise of God. Hakutikiswa, yani aliendelea kuamini ahadi ya Bwana. Aliendelea kuamini. Na ukisoma juu Biblia inasema kwamba Mungu huvifanya vitu visivyokuwako kana kwamba vipo. God causes the things which were not as though they are. He calls them into existence. Kwa hiyo if something is not there, ndugu, ndio maana muda mwingine unaweza ukawa unahangaika unataka kufanya operation, lakini muda mwingine Mungu hataki ufanyie operation. Mungu anataka akupe hiyo part inayosumbua ndani. Ini linasumbua, alafu Mungu anatumbukiza ini jipya ndani yako ukimwamini. Haleluya. Kikawaida unatakiwa ufanyie operation, lakini Mungu anakwenda beyond, haleluya, biological understandings. Anasema sasa nakupa ini jipya. Cancel operation. You have to believe God. Mwamini Mungu. Haleluya. Kama Ibrahim alimwamini Mungu na vitu vikatokea, why do we stagger in our faith? The Bible says pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Waebrania 11:6. Maana yeyote amwaminie Mungu, I mean amwendeaye Mungu lazima aamini kwanza yuko, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Yoyote anayemwendea Mungu lazima aamini kwanza kuwa yuko, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sehemu 4 maandiko inasema mwenye haki ataishi kwa imani. The righteous shall live by faith. Halafu anasema akisitasita sipendezwi naye. Maanake nini? Tulio wenye haki tunaishi kwa imani, kwa yaliyosema Mungu. Kama Mungu amesema jambo, liamini, lichukue, nenda nalo. Sawa? Don't be moved by mazingira. Don't be moved kwa watu wanasema nini. Hallelujah. Just believe, just believe.
Kwamba Mungu amesema atakupandisha, uimbaji wako utakuwa juu, utakuwa unahudumia mataifa. Hata kama unaimba vya kukwaruza sasa hivi, hata kama unaimba sauti haieleweki, hata kama unaimba off key, don't worry. Amini Mungu alichokisema. Kaa kwenye imani, kaa kwenye njia yake, kaa kwenye misingi yake, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mungu anasema kwenye kitabu cha Habakuki, anamwambia Habakuki, iandike njozi, uiweke wazi, ili wanaopita wapate kufanya nini? Kuiona. Halafu mbeleni anamwambia kwamba ijapokawia ingoje, maana haina budi kuja. So sometimes tunaweka vitu ambavyo Mungu amevisema kwenye maisha yetu wazi, kwa sababu unaweka njozi yako, ndoto yako, maono yako, unaiangalia hivi, I'm a star. I'm a star. Mimi ni lulu ya ulimwengu. Sawa? Mimi ni nyota ya dunia. Kwa hiyo ukijiangalia, kwa sababu Mungu amesema wewe ni nyota, hata kama hauonekani unang'aa, unaamini, unaingojea ahadi ya Bwana. Sababu Mungu huwa ana tabia ya kutupitisha kwenye vipindi ili aweze kutunoa na kutufundisha. Let me tell you something. Watu wengi wanafurahia sana matokeo, results. Halafu wanasahau kuna kitu kinaitwa preparations, maandalizi. Katika maisha, preparations, maandalizi ni mazuri zaidi kuliko results. Never jump off to the results. Usiruke ukaenda kutafuta matokeo ukaache kipengele cha maandalizi. Kipengele cha maandalizi, wakati Mungu anakuandaa, anataka uwe mtumishi mkubwa, ndicho kipengele ambacho atakachoondoa pride. Sawa? Anakunoa, anakutengeneza.